A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Naendelea kuzingatia kwenye Surat Fatir na tumemaliza aya mpaka aya 17 katika somo letu lililopita, na tunaendelea kutazama aya 18 tulipoachia jana, na tumeona kwanza katika darasa lililopita hali za wanadamu kwamba ni watu mafakiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah ndio kila kitu na yeye ndio anastahili kushukuriwa, na vile vile akatufahamisha kwamba akitaka anaweza kutuondosha. Wakaja wengine kwa watu hawajafanya taa, na vile vile fika yaumul qiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ana uwezo kufanya wa kutuondosha na kuanza maisha mengine. Wama dhalika ala Allahi biaziz. Na katika kwa yote hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna linalokuwa lile tastashkil, linalokuwa ni zito kwake, sawa, lenye kwamba hili la nguvu hawezi kulifanya yeye, vitu vyote viko sahala kwake. Katika aya ya leo, aya ya 18 inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmalu minhu shay'un walau kana dha qurba innama tundhiru alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi wa aqamu as-salah wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsihi wa ila Allahi al-masir. Hii ndio aya yetu ambayo tunataka tutizame, na aya refu hii inatufahamisha nini aya hii? Kwanza, wala taziru waziratun wizra ukhra, kwamba hakuna mtu atakayebeba dhambi ya mwenzake, sawa. Hata kwamba utakuwa kuna mzigo labda mzito wa madhambi, mtu akatafuta mwingine ambebee, basi hatoweza kumbebea, sawa. Unatafuta, una mzigo wa dhambi mazito mengi, unatafuta mtu jamaa yako za kurba akubebee mzigo ule, basi hakuna kubebea, sawa. Kwa hivyo haya ni mawaidha kwamba hakuna kubeba mzigo wa mtu kwa mwenyewe mzigo, wala hamna kusaidiana mzigo wa madhambi. Ni mawaidha kwa wale ambao yakhshawna rabbahum, sawa jamaa, wale watu ambao wanaogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanapewa maelekezo hayo kwamba wawe timamu saa zote, watambue kwamba hakuna mtu atakayebeba mzigo wa mwenzake, sawa. Watu wa imani yakhshawna rabbahum wafahamu hivyo, wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala bil ghaibi, na wakawa wanasimamisha sala, na mwenye kujitakasa, wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsi, mwenye kujitakasa daima mtu anajitakasa kwa ajili ya nafsi yake. Wa ila Allahi al-masir, na kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio masiri, ndio marejeo. Sawa jamaa, aya kama hizi zenye iliyotumia wizri zipo ndani ya Qur'an, zipo aya mbalimbali zimezungumzia swala hili. Man ihtada fa inma yahtadi li nafsi, katika aya ya surati al-Isra, mwenye kuongoka basi ameongoka kwa ajili ya nafsi yake. Man dhalla fa inma yadhillu alaiha, na aliyepotoka Wa dhidi ya nini? Dhidi ya nafsi yake. Aliongoka kwa ajili ya nafsi yake, lakini alipotoka dhidi ya nafsi. Kwa hivyo maana upotofu zote ni dhidi ya nini? Dhidi ya nafsi. Sawa jamaa, nafsi haihitaji nini? Amsalipunguza ya huko, unaona Sheikh Omar anatazama kashafaka kidogo. Haya hapa yana haya ukutani, haya ya kudinginia haya yana sawa. Wala taziru waziratu wizra ukhra, hakuna atakayebeba mzigo wa mwenzake. Wama kunna muadhibina hata nabatha rasula, na sisi hatukuwa wenye kuadhibisha watu mpaka tuwapeleke nini? Pelekee mitume. Sawa jamaa, yani Allah subhanahu wa ta'ala kaumu zilizopita kabla hajapelekwa mitume, kwa hivyo hawa hawana wana msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndio hajafikia risala. Walikuwa wanakwenda kimaumbile tu vile wanavyoishi na nini basi, au sivyo hakuna ujumbe wote ambao umewafikia. Kwa hivyo yaani wanastahili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala awasame, lakini baada ya risala hakuna nini? Hakuna msamaha tena, kwa sababu tayari shakufika risala. Leo risala ipo, na wakati wetu sisi kwamba tuthibitishe dini hasa kwamba dini hii ni kweli dini ya haki, hii dini yetu kwamba ni kweli dini ya haki, dini ya Uislamu, tena ni dini ya kila mtu. Sawa, vitu chungu nzima jamaa. Wewe angalia leo ulimwengu una ukubwa wake unaokuwepo. Ukiangalia ulimwengu ulikuwa kabla, sawa, kabla mitume waliopita, kabla risala ilikuwa vipi kufika yake? Haitoki kwenye ile mipaka yake. Tufahamu jamaa, mpaka midogo. Hata huo unasara ulivyoenea wakati huo hakuenea kwa kuenea dunia nzima wakati huo, au sivyo? Lakini zama alipokuja Uislamu, zama swala la zile futuhati tu, zile ufunguzi wa zile nchi za Kiislamu, wa ufunguzi wa Uislamu ulipoingia katika nchi mbalimbali, imefika wapi wakati ule wa mwanzo? Mpaka kina Sayyidina Umar na wengine waliopita kina Muawiya na nini, dola Amawiya, imefika wapi Uislamu? China, Faransa kote umefika, India huko kote umefika Uislamu. Wakati huo sawa jamaa, kila tukienda zama aliposakhirisha Allah subhanahu wa ta'ala Uislamu. Sasa Uislamu wote unaenea kwa nini? Media, habari imebakisha. Kuna pahala katika ardhi leo hawajafika Uislamu? Hata ipako hakuna katika ulimwengu. Kwa zama hii kwamba hii kuonesha kwamba ni rasmi kwamba ni risala ya nini? Ni risala ya haki. Zama Allah Subhanahu wa ta'ala alifungulia ikawa imekwenda kila pahala. Kwa hiyo je, kutakuwa na sababu sasa hivi mtu kwamba awe asiwe Muislamu? Hakuna, kwa sababu ujumbe umemfika kila pahala. Bali watu wengine tunasema kwamba wao wenyewe wapinzani wa Uislamu ndio waliopeleka nini? Waliosaidia kupeleka mbele Uislamu. Au si kweli? Wao wenyewe kwa kujua, kwa kutokujua. Maana ingekuwa mambo mengine wanajua kama yeye atafikisha Uislamu kiasi hicho asingefanya, au sivyo? Tazama ile adhama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wama kunna muadhibina hata nabatha rasula. Qul aghayra Allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay wala taksib kulla nafsin illa alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Aya nyingine katika surati Al-An'am aya 164. Je, naomba waambie, je, nitafute Mola zaidi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ni Mola wa kila kitu, na hakuna nafsi isipokuwa inapata kwa mujibu wa chomo lake. Yani kila nafsi inalipwa kwa mujibu wa nini? Kile ilichokichuma. Sawa. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wala hakuna kubeba mtu mzigo wa mwenzake. Thumma ila rabbikum marji'ukum, kisha nyinyi mtarudi kwa Mola wenu. Fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun, na atakupeni habari Allah Subhanahu wa Ta'ala yale yote ambayo mlikuwa mnakhtilafiana. Naam. In takfuru, aya nyingine anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum wala yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Sawa. Ikiwa mtakufuru basi mtambue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni ghani. Ghani ankum. Wala Allah hapendelee kwa waja wake nini? Kufuru. La yarda, haridhi kwa waja wake kufuru. Wa in tashkuru yardahu lakum. Na ikiwa mtamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala basi atakuridhieni. Kama kuridhieni atakupendeni, atakulipeni. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbikum bima kuntum ta'malun innahu alimun bidhati sudur. Sawa. Mtarejea kwake atakupeni habari za yale ambayo mlikuwa mkiyafanya. Sawa. Wa inna alimun bidhati sudur, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa yale ambayo yamo ndani ya nini? Bidhati sudur, yale ndani ya vifua vya watu. Hapa inamaanisha nini? Yale ambayo yamefichwa ndani ya nafsi za watu. Allah anajua mpaka zile asrari. Kabla hujaifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ashaitambua. Usije ukasema kwamba mpaka ufanye Allah ndo anajua. Upungufu utakuwa. Na nisome aya surati An-Najm. Afara'aita alladhi tawalla wa ata qalilan wa akda indahu ilmu al-ghaibi fahuwa yara am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil-insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu jazaan al-awfa. Au sio? Aya katika surati Najm inazungumzia nini? Aya kwa ujumla hizi aya za surati Najm. Yule mtu ambaye alikuja akashawishika, mteremka na kisa kwamba mtu kaslimu, lakini kuna jamaa anamtaka amrejeshe kwenye nini? Kwenye kufuru. Sawa jamaa? Au hakuna hizo vitu hivyo? Havipo katika jamii? Vipo. Utakuwa wewe katika kheri, utakuja watu wanataka kurejesha kule kwenye shari, au sivyo? Wanakuja watu wanafanya bidii. Angalia katika jamii, wakati mwingine umemsilimisha mtu Nasara kaslimu, hamfuati watu wake, hamfuata. Watu wengine sio walioslimu, watu wengine Muislamu mzima unaweza ukafuatwa. Unaweza kufanyia kidogo kidogo kwanza, kufanya urafiki na wewe na hivi, kulaghai laghai, wakakwambia dini yetu na yenu iko sawa. Basi kwa nini Ighra ipo jamaa, ighra, tafuta watu kuwatoa katika imani ipo daima. Mbinu mbalimbali zinatumika katika jamii zetu hizi, tuwe makini. Sasa hawa alimfuata mtu akamwambia, mimi na madhambi chungu nzima, mimi nimekwenda kule katika Uislamu nipate kufuta madhambi yangu na nini. Jamaa akamwambia, basi wewe hamna wasiwasi, madhambi yako nitakubebea mie. Sawa, madhambi yako nitakubebea mie. Kwa matatizo mengine pia mimi nitakushughulikia wewe, au sivyo? Mtu ana tatizo la kiuchumi kidogo, mambo yamempa dhiki, kaja huko ambaye apate nafuu, huyo ndio kateremka ya. Yule ambaye ameacha kwa kupewa kitu kidogo akarudi akartadi. Kwa hivyo aya inatufahamisha kwamba hakuna swala hilo, hakuna mtu anajua ghaibu wewe kwamba mtu make kwamba ipo kubebeana mizigo ipo, unajua ghaibu hiyo imekuja hizo, manake katika sufu zilizopita, vitabu vingine vilokuja kwa Musa na nani, je, imeandikwa kitu kama hicho kwamba mtu atabeba mzigo wa mwenzake? Sawa, hakuna. Ndio aya inatufahamisha bas, alla taziru waziratun wizra ukhra wa laysa linsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Hamna kubeana mizigo, kila mmoja atabeba mzigo wake na atalipwa mtu kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu ambaye yale aliyokuwa ameyafanya. Tumezifahamu hizo aya jamaa. Je, hizi aya mpaka hapo tulipofika hazijai mtu kuzitizama katika maisha ya kawaida ukazitia ukaona kama zinaweza zikakubabisha maisha? Mtu hajai kumpitikia kitu hicho. Shoma, ukizama hizi aya vizuri hazikupitikia kitu kingine vipi? Mbona swala hili la kubeba madhambi vipi lipo hili? Mbona katika jamii basi kunatokezea wakati mwingine maafa na watu wanatoa adabu wote kwa pamoja, eh? Abu Suleiman, unaziona vipi sasa? Wakati mwingine unaweza ikakubaisha sana kama mtu hajawa makini katika kufahamu. Sawa, unaweza kuwa makini kwa sababu utaona wakati mwingine, mbona ndani ya jamii watu wanafanya, jamii za Kiislamu watu wanafanya makosa alafu tunatiwa adabu zote tunaangamia, na huku tumeambiwa wala taziru waziratu wizra ukhra.
Wote mnaangamia.
Kitu kama hicho wanaweza kupelekea ni hatari. Ndio maana tukajaribu kuzizama hizi aya zote tukazikusanya ili tufanye nini? Tuweze kuzifahamu vyema na tufahamu hii kanuni ya nini. Hii ni kanuni ya Qur'ani. Sawa, kwamba mtu habebi mzigo wa mwenzake. Ni kanuni al-Qur'ani, kanuni al-Qur'ani maana inabaki ni kaida. Sawa jamaa, ni principle, maana hii inabaki vile vile haibadiliki. Lakini inashereheshwa na hadithi vile vile. Lakini vile vile ukitizama aya katika surati al-Ankabut utaifahamu vizuri hizi kanuni hizi. Tazama aya ya surati al-Ankabut, wala yahmiluna athqalahum wa athqala ma athqalihim Wala yusaluna yawma alqiyamati amma kanu yaftarun. Aya sura Al-Ankabut, sawa? Watabeba mizigo yao, sawa, na mizigo ya wenzao, na mizigo ya wenzao ya wengine. Wala yusaluna yawma alqiyamati amma kanu yaftarun. Alafu utaulizwa kwa wale walikuwa wanasema uongo. Aya angalia sura An-Nahl, liyahmilu awzarahum kamila, watabeba mizigo yao yawma alqiyama kamila, wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmi, na mizigo ya wale ambao wamewapoteza, ya wengine ambao wamewapoteza basi na elimu. Ala saa ma yazirun, je, ajawa ni uovu haya ambao yale ambao wanayabeba. Hizi aya kule tumeona kwamba kila mmoja atabeba mzigo wake, au sio? Na aya hizi hapa inaambia mtu atabeba mzigo wa wenzao. Jaje? Vipi hayo mambo hayo? Ni rahisi sana. Kila mmoja anabeba mzigo wake, lakini unayo nafasi wewe ya kubeba mzigo wa wengine, madhambi ya wengine. Vipi nafasi hii unajitengenezea? Ikiwa wewe utakuwa umepoteza watu, tumefahamiana eh? Ikiwa utakuwa umepotosha watu, kwa hivyo wewe vile vile utabeba dhambi zako na dhambi za wale ambao wamepotosha. Wala wale hawapunguzi katika ujira wao kitu chochote katika dhambi zao. Kwa maana ikiwa mfano mtu wewe tuseme mwalimu wa chuoni, bi mwalimu mfano Ustaz Mohamed, hajambo la kisimbilizi, hajambo bi mwalimu. Bi mwalimu mfano katusomesha kwanza watu mpaka tumefika sawa, tulipofika tunasoma Qur'ani vizuri, au sio? Watu wamekuwa maimamu, wamekuwa hivi, si kheri kaifanya ile kheri kubwa. Kwa hivyo kila anayekwenda pale yeye anapata nini? Wewe thawabu zako unapata za kusomesha watu, na yeye katika thawabu zile unazofanya naye ana nini? Anapata vile vile. Wewe ujira wako unapata kamili, na yeye anapata ujira mara ngapi? Mara mbili. Ujira wa ile kazi aliyofanya, ujira ile ziada, sababu la pata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, kila ndo sawa na ambayo mtu anafanya nini? Anakwenda kwenye dhambi. Ukifanya dhambi unapata kosa la dhambi yako, na yule anayefanya dhambi akiendelea kufanya kosa vile vile unapata. Hiyo ndo maana ya kubeba mizigo na mizigo mingine, lakini asli kwamba kila mmoja anabeba mzigo wake. Sawa jamaa? Ndio Mtume sana sana anatufahamisha katika hadithi, mandaa ila huda, anayelingania katika uongofu, kana lahu min al-ajr mithlu ujuri man tabi'a, atakuwa na una ujira kama ule ujira ambao wale ambao wanafanya ila yaumil qiyama. Yeye kapata thawabu zake za kufanya kwa dhafu, na ujira mwingine ule wanaofanya khairi basi inaendelea, inakuwa ni sadaka tujaria. Tumefahamu jamaa? Min ghairi ankusa min ujuri mshe, wala haipunguki katika ujira wao wale wanaofanya ile chochote. Waman daa ila dhalala, na analingania watu katika upotofu, basi ni vile vile kana alaihim min alithmi, anakuwa na yeye katika anapata madhambi, mithla athami man tabi'a, madhambi sawa na wale ambao wamekuwa wamemfuata, ila yaumi alqiyama, mpaka yaumi alqiyama, min ghairi ankusa min athami shay, bila kupunguka katika dhambi zao wale kitu. Yani mtu anapata yule anafanya dhambi mwenyewe anapata dhambi kamili, na alafu na wewe uliomwelekeza na kwamba umefanya dhambi na ukamwelekeza mtu, kwa hivyo na unapata ujira wa dhambi zako na ujira wa dhambi za wengine mpaka yaumul qiyama.
Labda mtu afanye nini? Atubie, Allah Subhanahu wa Ta'ala amkubalie toba yake, amsamehe. Tufahamu jamaa, akusamehe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au omba hidayah ya yule mtu vile vile alikuwa amempotosha. Ya Rabbi, muongoze, nisamehe mimi naye muongoze. Lakini vinginevyo tubaki vivi na kwa mtihani unabeba. Ndio maana mwenye Mtume sasa tuambie mtu yoyote ambaye ataua nafsi kwa dhulma sawa, basi atakuwa na nini? Atakuwa na sehemu ya dhulma ile, ataendelea kupata ile dhambi ya ile dhulma aliyoifanya. Mfano kama alivyokuwa Ibn Adam yule wa mwanzo, mtoto wa mtoto wa Adam, ana sehemu kila damu inapomwagika duniani. Ndivyo alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila damu ya dhulma inayomwagika duniani ana nini? Na yeye anapata. Lanahu awal man sana alqatl, sababu yeye ndio mwanzo alofanya nini? Alotengeneza suna ya nini? Suna ya kuua. Sawa jamaa. Kwa hivyo tujitahidi tusije tukaelekeza watu katika shari ya aina yoyote. Na hatari ya shari kwamba wakati mwingine katika jamii, kwa sababu ishazoeleka, tunaona kama hichi ni kitu cha kawaida, tunaona kama si shari, au si kweli jamaa? Kuna vitu vingine tunaona kama si shari kwa sababu ishazoeleka. Chungu zima mambo tunazungumza watu wengine, manake tusionee wanawake, tusizalilishe. Sawa, hakuna dini Uislamu ilosema adhalilishe wanawake, au sivyo? Bali mwapa nafasi. Lakini wewe kumbe ile kutaka kumkomboa kwako unamkomboa kwa kupitia nini? Fikra sizo. Usawa wa kidunia huo unaoitwa haki sawa kama duniani, au sio? Haki za wanawake bana. Kwa hivyo wewe baada ya kumpeleka katika ukombozi wa dini, unampeleka katika nini? Katika utumwa wa kidunia. Mwisho anakataa mpaka kutaka kuolewa, anataka baki feminism inakuwa tena hapo, au sio? Mafikra ya feminism ya kutaharara. Kwa hivyo wewe unabeba mzigo ule, sijui jenda, unaingia katika masuala ya jenda ya mwanamke tena vile, mpaka unasahau dini inazungumza nini kuhusiana na masuala haya. Kwa kila anayekuja akafuata fikra zile mbovu, unaona unachukua nafasi yako ya dhambi. Kamfundisha mtu uchafu aina yote, kamfundisha mtu wizi, kamfundisha mtu zina, akiendelea kuzini daima, basi na wewe na vile vile unapata nini? Unapata sehemu yako. Ulevi kama leo katika dunia alowaletea watu madawa ya kulevya, angalia kiasi gani anabeba mzigo wake na mzigo wa nini? Na mzigo wa wenzake. Uraibu sio kitoto, unamaliza watu katika jamii. Sawa. Na mambo mengine chungu nzima. Na mwingine tunaona kawaida, mfano tunaona mambo masuala Ya riadha hizi na nini na michezo leo watoto wa kike na wanaume wote wako nini pamoja, wanakwenda pengine wakati mwingine kwenye mikutano au mazoezi, wote wamevaa viguo vya kubana, watu wa kike wamevaa nini manini yale matracksuit yanabana mwili wao, hawana chochote. Tunaita kwamba wanafanya nini? Mazoezi ya mwili, au sio? Lakini upande fulani huko wanamkosea nani? Wanamkosea Allah katika ile ikhtilati, mkusanyiko la pamoja na uvazi. Sasa aliunda ile, alikushajiisha ile, basi anachukua wizri. Sawa, tafuta njia mbadala. Vipi wa watu wakamata mazoezi, vipi wafanye mazoezi peke yao? Kwa hivyo zama, unaona vitu viduchu katika jamii. Sawa, skuli hizi mchanganyiko wetu wanawake na wanaume haukubaliki katika dini. Sasa aliyegundua akasema hii ndio nzuri, ndio inaleta competition, inaleta nini, mnafasa au nini, tunasema ushindani. Zama aliyosaidia kubomoa jamii, tukaondosha ile barrier ile ya kizuizi cha haya baina ya wanawake na wanaume. Sawa, kipo kabisa. Mtoto wa kike kumzungumza mtoto wa kiume ana wasiwasi mbele, au sio? Mbele ya wanaume la anapita hapo hapo. Sasa hivi mikawa wanaume 30 za mtoto wa kike akapita hapo hapo katikati, wala hashughuliki, sababu shavunjika nini, shasaidia kumtoa haya mapema. Sasa hii pia vile vile ni wizri. Kwa hivyo ndio maana tukasema kuna mambo mengine tumeona madogo, lakini yana mashaka katika jamii. Sawa. Sasa nini cha kufanya katika jamii jamaa? Ndio tumalizie dakika mbili zetu zilizobakia ziada hizi. Katika jamii kwanza tuwe na dhana njema na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa kila kitu na hadhulumu. Tufahamiana jamaa, Allah hamdhulumu mtu, na watu watalipwa kwa mujibu wa amali zao. Vile vile lazima katika jamii kuwe na watu walinganiaji, ili tuepukane na adhabu zilizosema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala iko watu hatofanya amri bil ma'ruf katika jamii, watakaa hivi hivi, ndio zile adhabu zikija zitachukua wote. Sawa jamaa. Katika jamii kwa kuna watu wanalingania kikweli kweli, jamii inaweza kaokoka kwa wao wachache wenye kufanya kazi kwa ikhlas. Lakini ikiwa jamii na watu wazuri lakini hawafanyi kazi ya kulingania, yeye haisaidii. Ikija adhabu hapa itachukua wote vile vile. Talala wale ambao wanafanya ile wanafahamu alafu wakawafanyi kazi, basi wao ndio wanaostahili kuangamizwa mwanzo. Tunafahamiana? Mfano hapa sisi tunajua kwamba hili ni kosa, tukanyamaza kimya, basi adhabu mtu sasa anasema ikija hao wanaofanya wanaojua wakanyamaza, hao ndio wanastahili nini? Hao ndio wanastahili sasa wapate adhabu kali kwanza. Si kwa sababu wao ndio wenye kujua. Kwa hivyo tukijua kitu tusikinyamazie, tukizungumze vizuri, tufikishe ujumbe kwa watu. Sawa. Na tufahamu kwanza Allah anatuambia wattaqu fitna la tusibanna alladhina dhalamu minkum khasa, jiepusheni na mitihani kwa sababu haiwakumbi wale waliokuwa wanafanya tu ile mitihani. La, ikija mitihani katika jamii inawakumba wote. Na wakati mwingine mnaweza kuwa mnafanya amri bil ma'ruf, mnajikaza, lakini ikawa shari imesha iko nini kali zaidi, au sio jambo? Shari imeshtadi na watu wanafanya kazi ya amri bil ma'ruf. Hapa Allah anaweza akaangamiza hii nyote, wema na wabaya, lakini mkifufuliwa mtafufuliwa kila mmoja na nini na nia yake aliyokuwa nayo.
Inaweza katokezea wakati mwingine, kwa sababu ikija adhabu, mfano Allah atuepushie, imekuja adhabu ya gharika, wazuri una walinganiaji chungu nzima wakenda, imekuja maradhi mazito mazito, pengine wazuri pia na wao wakenda na wabaya wakenda. Sasa mbona wazuri wamekwenda? Ndio, ikija adhabu ya umu inachukua wote, lakini Allah baadaye nani, mkifufuliwa ala niyatikum, kila mmoja na ile nia yake alikuwa nayo. La, sawa jamaa, lakini hatutakiwi sisi kusubiri mpaka nini? Mpaka adhabu ije. Sawa. Kwa lazima tufanye kazi amri bil ma'ruf. Jamii bora tunasema ile ambayo nini, yenye kuelekeza watu katika uzuri, ndio jamii bora, sio ile yenye kila mmoja anasema mimi mzuri peke yangu. Uzuri peke yako hautoshi. Uislamu haujaja kwa ajili ya mtu binafsi peke yake, mmoja binafsi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya watu. Sawa jamaa, eh? Kwanza binafsi alafu kwa ajili ya watu. Kwa hivyo lazima tufanye kazi hiyo. Naam. Na hadithi mbalimbali zipo anazotufahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba iko watu hawakujikaza, basi Allah atateremsha adhabu. Kwa hivyo hizi ndio aya ambazo tumetaa darasa yetu ya leo, wala taziru waziratu wizra ukhra. Tumejaribu kuzikusanya hizi tuweze kufahamu vizuri nini maana hii wala taziru waziratu wizra ukhra, na wakati gani mtu anaweza akabeba dhambi za wenzake, na hatua gani tufanye katika jamii ili kuweza kuokoa jamii na swala la dhambi, na kuokoa jamii na masuala vile vile ya maangamizi. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam, wa jazakumullahu khairan.